Hey Jo, mambo vipi watazamaji wa MSISI TV na MSISI Media TV? Bwana, kama kawa kama ilivyo ada, tupo na mwanetu hapa. Ni aje mzee?
Poa poa.
Kama kawa.
Kama kaa.
Wanakuita nani mzee wangu?
Mi wananiita Lams Boy, the sweet of my Lams, yo.
Bwana, naonaga unajiita Rayvanny. Kuna mahali nishai kupita nikaona kama umejiita Rayvanny. Hiyo ipoje hivyo?
Najiita, wananiita Rayvanny kwa sababu kuna vitu vingi sana tumefanana. Ni msanii ambaye namkubali. Yaani kuna ile the number one artist ambaye namkubali ni Rayvanny, yani kwa vyovyote vile. Yule pale nilikuwa nikimtetea, yani kwa sehemu zote ambazo nimepita mimi. Enzi hizo nakumbuka nilikuwa najiita, wananiita Vanny Misifa. Yani nilikuwa natetea kila kitu chake, lifestyle, sijui nini. Yani kuanzia kwenye mapenzi, kwa hiyo namkopi kila kitu. Yeah.
Lakini siku hizi tunaona kuna wale wasanii wamefanana fanana wanajiita wa mchongo. Wewe kwa nini au kupita na fursa hii?
Mimi siwezi kujiita wa mchongo kwa sababu yule pale ni Rayvanny. Sema mimi ni kwamba namkubali tu, umeona. Kwa lakini kuna baadhi ya vitu ni kama tunashabiana. Ehe. Kwa mfano yeye anapenda ali enzi hizo ana demu wa Tanga yule. Na mimi nikasema hapa lazima niopoe pisi ya Tanga. Ili mradi tu yani, ya, ni mtu ambaye namkubali sana sana sana.
Hukuamua kabisa zile kashikashi nyingine zile.
Zile kashikashi sikuamua mi kwa sababu Rayvanny ni idol wangu. Kwa mimi natamani engo tukutane katika engo zile zile za mziki, lakini awe proud kwamba huyu hapa ni idol, yani ni mtu ananikubali, tumekutana kwenye mafanikio.
Za muziki.
Yeah.
Hiyo kali mzee wangu.
Yeah.
Bwana, umeniambia unaitwa Lams Boy.
Yeah.
Lams Boy ndio jina la kisanii, si ndio?
Yeah, Lams Boy ni jina la kisanii.
Bwana, watazamaji hata mimi pia natamani nijue jina lako kamili unaitwa nani?
Yo, jina langu kamili naitwa Lamek Set Lamek. So hilo ndo jina la kwenye la walinipa wazazi wangu.
La walilokupa wazazi. Jina la shule wapi huko NIDA huko?
Yo, yo. So jina la kisanii ni Lams Boy.
Ila ndo jina la kisanii?
Kwa Lams Boy imekuja ukiangalia jina langu pale na Lamek mbili, si ndio? Kwa zile Lamek mbili nikaziunganisha kuweka S na pale katikati kuna set, yani S. Kwa ni Lams Boy, yani make combination ya kwangu mimi, babu yangu na baba yangu wanaunda kitu kinaitwa Lams, yeah.
Au ndo uliamua kupita na kama brand Rayvanny alivyokuwa anapita Vanny Boy?
Kama Rayvanny, Vanny Boy, Lams Boy. Yo.
Nakubali mwanangu. Bwana wewe msanii, issue ya muziki ulianza lini?
Mimi issue ya muziki nimeanza serious chuo mwaka wa kwanza. Yeah.
Sasa hivi upo mwaka ngapi?
Sasa hivi wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Yeah.
Unapiga kozi gani?
Cyber security.
Wazee wa mifumo mitandao.
Unajua yeah.
Kwa huko tunaenda vizuri.
Huko tunaenda vizuri lakini
Pia na kitabu ni unazingatia.
yes, ndio. Yaani kwamba kwenye shule tunaenda vizuri, lakini kuna kitu ambacho mimi na wish nitoboe sehemu fulani na yani niko bora kwenye muziki kuliko kwenye masomo.
Kwenye
Yeah.
masomo ni ile yani basi kwa sababu tu.
Ni ile kwa sababu ni kwa sababu dream yangu enzi hizo nilivyokuwa mtoto ilikuwa nisome nifike chuo kikuu, so nimeshafika. Kwa nipo kwenye malengo tayari. So aim yangu sasa yani sio si, ni kuwa mtu fulani, yani kuwa msanii mkubwa Afrika na duniani kote. Kama ishi, ya, ndo tumeishia hapa.
Issue ya elimu ndo tunaishia hapa. Kwa nini sasa haujawahi kuamini kwenye elimu kabisa? Kama elimu inaweza kusogeza sehemu nyingine.
Yo, okay, elimu imenifanya nikajitambua na nikajua my purpose. Umeona? So taaluma yangu ambayo naisomea itanisaidia kwenye kulinda kazi zangu. Umeona?
Kwa hiyo unasomea kwa ajili ya wewe mwenyewe.
Ya, najisomea kwa ajili ya mimi mwenyewe. Ehe, so kwenye jamii nitatumia muziki wangu either kuwaelimisha watu kuhusiana na mitandao nini hivyo. Yani nitatumia elimu yangu, si ndio? Lakini kusema kwamba niwe nimebase sana ni kwenye elimu yangu, kwamba nitumie taaluma yangu kufanya kazi niajiriwe, no, kwa sababu ni kitu ambacho sipendi. Ehe, kama kitu ambacho haukipendi, si ndio? Inatakiwa ufanye kile kitu ambacho unakipenda hata usipolipwa hata shilingi 100 unakuwa unaridhika.
Yeah, of course.
Kwa sababu nikifanya kazi kwa ajili ya kulipwa hela ni kwamba nitakuwa ni wale wafanyakazi ambao wanasema Sio waadilifu kazini. Mara nimedoji nini, mfumo umedukuliwa nini. So yeah, kwa hiyo nimeamua kufocus kwenye kitu ambacho nakipenda na hiki hapa naweza nikafanya for free. Yani kwa sababu I love it na kinaleta impact kwa watu, kwa jamii. Yeah.
Sawa, nakubali. Bwana, mpaka saizi una ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi na ngoma 8.
8.
Yeah.
Zote zipo kwenye digital platform au vipi?
Yeah, zote zipo. Sema kuna ngoma ambazo hizi hapa za matukio. Umeona zile sizihesabii. Maana ngoma serious kabisa zipo 5. So hizi nyingine 3 ni zile nimeimbia kuhusu rushwa, nimeimbia kuhusu freshers, mazingira, hivyo. Lakini ngoma serious zipo 4 hizo.
Zote ni umeshachia na videos au Hata moja?
Bado sijafanya video yoyote. Hata moja sijafanya video. Yeah.
Kwa nini sasa hujapiga wakati muziki ndio vitu vyako na unapenda?
Yeah, sijafanya video kwa sababu ya budget. Kwanza sina hela. Sina hela ya nini video. Na kitu kingine pia na kipindi naanza mziki nilikuwa sijajifunza vitu vingi. Umeona? Kwa ningetoa video kwa kipindi kile zingekuwa ni video za kuchekesha. Unajua unatoa video wewe mwenyewe ukiangalia unacheka. So nikasema sitaki kutoa video ambayo itanichekesha.
Unataka kufanya kitu kiwe kwa ukubwa.
Nataka nikifanya kitu kiwe kwa ukubwa na mtu anaona huyu yuko serious.
Eh bwana, umeongelea Rayvanny, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mimi sio ndo role model wako kwa Bongo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa upande wa nje sasa tukivuka mipaka ya nje, uko nani ambaye unamtazama sana?
Yeah. Yeah. Rema. Rema.
Basi.
Yani kwa okay. Na namfuatilia Jason Derulo, Rema na Breeze.
Breeze.
Hao ndo wasanii ambao naangalia napenda. Yeah, na au yo na the late, yeah, sema ashakufa Costa Titch ndo watu walikuwa my favorite. Yeah.
Bwana, msanii gani ambaye unatamani sana ufanye naye ngoma?
Msanii ambaye natamani kufanya naye ngoma. Rayvanny, hata kisema ni yani msanii Rayvanny yo.
Ukiachana na Rayvanny.
Kijana Rayvanny. Diamond, Rema na Mario Genius, yeah.
Mwanetu Lams Boy, bwana wewe ulijuaje kama una kipaji cha kuimba?
Yeah. Ami kujua kama nilikuwa na kipaji cha kuimba. Mimi niseme tu ni kwa sababu kipindi hiko mpaka naanza kuimba nilikuwa na yani nilikuwa mimi nilikuwa napenda sana kuwa star, yani mtu ambaye anazungumziwa. Mimi nacheza sana mpira, So ilikuwa ni
Mpira. Kwa hiyo kumbe una vipaji viwili kabisa.
yani kwenye mpira nilikuwa kama Miquissone, unajua Miquissone anavyocheza vile.
Kwa hiyo kumbe kote tunaweza tukaondoka na kwenye mpira.
Yeah, sana. So nilikuwa napenda mpira sana. So nika nishajifunza vitu vingi sana kwenye mpira. Na kuna ilikuwa ni ba mdogo yule Amdi, anaitwa Amdi. Alikuwa ameniahidi nikimaliza form 4 ananipeleka Azam. Umeona? So kipindi kwa advance sasa nikawa ni najua nikitoka hapa ni kule kwenye mpira, si ndio? So ikatokea, si unajua UMISETA hiyo. UMISETA nikachaguliwaga bana, nimeenda nikalipwa elfu hizo
2000.
2000. Yani imagine siku zote hizo nimepewa 2000. Nikasema mpira hamna. So nilivyokuja chuo nikajiunga na timu ya ilikuwa Bachiwani. Sasa Bachiwani unajua ukifika diploma kuna watu wanajuana pale. Kwa hiyo nikaona kama hawanizingatii. Alafu freshers inakaribia.
Namba upewe.
Kwa hiyo nikasema hapa lazima niimbe, nikishaimba watu watanijua, nitakuwa star. Lengo langu litatimia. So ndo nikaanza kuimba sasa.
Rasmi hapo ndo kwanza.
Yeah, yani hapo niliimba tena, ilikuwa ni nyimbo moja. Mimi nilikuwa nataka niimbe nyimbo moja, nikishamaliza yeye imeishia hapo. So nikakutana, kuna mwanangu alikuwa yupo anasoma technical, anaitwa Macrin David Kasanga ambao amesoma naye yule pale. Ndo akaniproducia nyimbo ya Freshers nakumbuka. So nilivyofanya ile ya kwanza ndo nikanogewa sasa na muziki. Kwa hivyo nisifia.
Ukaona zinaondoka ni.
Walivyonisifia umeimba kama Rayvanny, nikasema
Ukaamua upite na brand moja kwa moja.
sasa si ndo Vanny mwenyewe hapa. Yeah.
Kwa waliona kitu kabisa cha Rayvanny.
Ya, yo, yaani ukisikiliza ile nyimbo nimesound kama Rayvanny, nyimbo ile ya Natafuta Kiki. Vile vile kwa sababu nilikuwa nimeshakwambia Rayvanny ni msanii ambaye nilikuwa namkubali, kwa hiyo nilikuwa na copy kila kitu, hata kuimba nilikuwa naigilizia kama yeye.
Kama yeye.
Kama yeye. So ukisikia ile nyimbo ya kwanza unaweza kusema huyu Rayvanny. So alivyokuwa ananisifia hivyo sasa ndo bichwa lika, kumbe najua kuimba sasa. Inabidi niwe serious.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, kwa upande wa familia vipi kuhusu kusupport kazi zako na nini?
Kwenye familia support mwanzo kwa mwanzo sikuwa na support yoyote. Lakini baadaye anti yangu ndo akaja akanisupport. Anti yangu yani ndo akanisupport, yani kanisupport kwa sababu ya hivyo anti yangu ndo anasupport.
Faza Mwanza vipi? Support kabisa.
Kwa okay. Baba yangu na mama yangu. Tuseme mimi nimetoka home. Ilikuwa nilivyoenda jeshi. Nilienda Dar es Salaam. So nilivyoenda Dar es Salaam ikatokea sintofahamu mimi na mzee wangu. So iliyotokea sintofahamu, so mambo ya kuja chuo nini aligomaga akasema jipambanie mwenyewe. So hakuwa na, tuseme kuanzia hapo hakuhusika na mimi, umeona.
Kwa kama
Kwa mimi nimekuja huku nafanya muziki kwa ajili ya kuendesha maisha yangu.
maisha yako.
Unajua ukiimba unapata 10,000 inakusogeza nini.
Ya, kazi.
So ndo kazi ambazo nilikuwa nafanya kwa ajili ya kupata. So auntie ndo ananiambia kila siku kitu kimoja. Mungu aliyekupa hicho kipaji, huyo huyo ndo atakufanya wewe utoboe, si ndio?
Fact.
Akanambia kabisa wewe ni sawa na dhahabu, na kama wewe ni sawa na dhahabu lazima ipite kwenye moto nini ili ije baadaye ije kung'aa.
Nini vikwazo, wanasemaga lazima nipite kwenye vikwazo.
Kwa hivyo so support ambayo naipata ni kwa auntie yangu. Yeah.
Twende kwa upande wa pili, vipi shemeji, yeye ana mchango gani kwenye sanaa yako?
Shemeji ana mchango kwa sababu ndo anafanya unapata idea. Ana support ya kwenye maybe muonekano wako nini, kushauri. Yaani sema na support, lakini wa sasa hivi sio wa zamani.
Yeye. Wa zamani. Kumbe yupo wa zamani.
Wa zamani ni ex wangu mmoja hivi. Mapenzi shikamoo.
Mbona umecheka kwanza mzee?
Kwa sababu huyo ex wangu kwanza, ngoja nivulie na miwani kwanza. Huyo ex wangu ni aisha kusababisha mimi mpaka nikaingia kwenye trauma za kutaka commit suicide kwa sababu yake.
Kuna watu hawaelewi pale, tuongelee Kiswahili.
Yaani nitaka kujinyonga kwa sababu yake.
Unataka kujinyonga kisa mapenzi?
Yeah, unajua kuna kitu kimoja watu hawajuagi kwamba mtu anajinyonga kisa mapenzi kwa sababu eti ni mpumbavu. No. Unajua mapenzi ni ile mtu una hisia naye, si ndio? Unampenda, ndio furaha yako. Yaani hakuna kitu ambacho kinakufurahisha kama yeye akikwambia I love you, si ndio?
Yeah.
So ukimiss kile kitu na ukaona kama, yani ukaona kama haupa, yani wanapewa watu wengine ambao ni style, lazima ukukate. So kipindi hiko sasa ilinikuta stress, yani stage ambayo mimi na stress nyingi, si ndio?
Ndio.
Na stress za mzee, na stress za maisha, sina hata mia wiki nzima, huna hata mia. Kuna muda wana kukataa, si ndio? So nikaona sina thamani sasa ya kuishi. Kama huyu hapa ambaye angeniambia I love you ningepata nguvu. Ameniacha. Ilikuwa nakumbuka elfu ngapi, nikasema hapa nijirushe. Nikasema ilikuwa hapa tena hapa hapa Uhasibu, nikasema hapa inabidi sasa ni commit suicide.
Kuna njia nyingi za kunanilia.
Mimi nilitaka kwa sababu nilitaka yani asikie, kwa sababu nilijua lazima itakuwa headline. Ehe, so manake hapo nilikuwa nadhani namkomesha ex wangu na wakomesha wazazi wangu kwa sababu ya kitu ambacho nilikuwa nakipitia. Yeah.
Lakini unahisi hiyo ingeweza kusaidia?
Isingesaidia kwa sababu nahisi mpaka sasa hivi nisingekuwepo, hizi show nilizofanya zisingekuwepo na nisingekutana na wale watu, kwa sababu ilikuwa ni mwanzo kabisa na ilikuwa ndo the first love, yani ndo nampenda mtu wa kwanza.
Eh bwana, saizi tunaelekea kutoboa, unamwambiaje ex wako?
Ex, shikamoo. Namwambia sasa hivi simchukii kwa sababu alinifundisha kitu kimoja. Ukiwa kwenye mapenzi usio na expectations kubwa kutoka kwa mtu. Umeona? Na tamaa, alinifundisha tamaa. Tamaa haiwezi kukupeleka sehemu yoyote ile kwenye mapenzi. So nimwambie tu ex wangu nashukuru kwa kuniumiza na kunifanya nikakomaa. Ulinisaidia nikapata nyimbo ya kuhusu kuchukia mapenzi.
Ulitoa na ngoma kabisa?
Sikutoa ngoma, niliandika.
Kwa hiyo ni project ipo.
Nakumbuka siku nalia sana. Ipo. Ya, imesubiri, nitaiachia kwa sababu yani hiyo itakuwa dedication kwako ex.
Siku utakuja kuiachia.
Yeah.
Na itaenda trend.
Yani dedication kwako ex.
Eh bwana, wewe kama msanii umetueleza vitu vingi hapo.
Yeah.
Mpaka sasa umeshapanda kwenye majukwaa makubwa mangapi labda kwa ajili ya kutumbuiza?
Okay, mpaka sasa hivi kuna majukwaa ambayo nimeshapanda. Kuna la Freshers IAA hapa. Kuna jukwaa la Cheka Show. Kuna jukwaa nilipanda, ilikuwa ni International Conference ya ITAC ya Wajibu Institute. Ya hayo hapo, hayo ndo mnahisi ndo makubwa.
Sawa bwana, mpaka sasa hivi mziki umekunufaisha kwa kiasi gani labda?
Mpaka sasa hivi mziki kwanza umeninufaisha kwa sababu kuna baadhi ya watu nimekutana nao ambao sikutegemea kukutana nao. Umeona? Nimefika sehemu ambazo sikutegemea kama nitakuja kufika. Yeah, kupelekwa si 5 star hotel. Yani maisha yangu wenyewe ni sidhani kama ningeweza kuafford hiyo 5 star hotel. Umeona? Lakini kukutana na watu ambao ni watu ambao nilikuwa naangalia kwenye TV. Nimekutana nao live hivi, si ndio? Watu ambao wana heshima. Weno mfano ni show nilifanya, alikuja waziri wa elimu. Anakupa mkono na unampitisha kushoto na kulia. Ambao yani sio kawaida. Maana nimekutana na connection na watu wengi sana.
Sio kawaida.
Yani umenifanya ni connect na watu wengi sana, ukiacha mafanikio ya pesa, lakini kuaminika zaidi. Yeah.
Eh bwana, tunajua ukiwa msanii lazima upande wa pili DMs kule zinakuwa nyingi, watoto wa kike vipi huko?
Yeah. Basi mimi na bahati mbaya, mimi DM waga sipokeagi nyingi. Sipokeagi nyingi kwa sababu nahisi ni mimi ni mtu ambaye niko loyal kwenye mapenzi. Nikimkubaliji mtu DM yote inayokuja mimi nitakuchana tu bana. Niko na Baby Lams. Hivyo yani mimi ni mtu ambaye nikimpenda mtu nimempenda kutoka moyoni.
Utakagi mambo mengi.
Sitakagi longolongo mambo mengi. So Zinakujaga tena unakuta watu wa kike sasa anakutumia picha ambayo ili wewe uingie ushawishi.
Utakagi skendo kabisa. Wewe kama msanii.
Video za uchi sijui nini nini hizo unatuma, lakini ya ni una respect you have na mpenzi wangu namkubali, ehe, na nimemchagua yeye. So namuona yani katika watu milioni, yani katika dunia hii hapa
Dunia ina watu bilioni ngapi?
Bilioni ngapi, hakuna mtu mzuri kama yeye. So namrespect sana. Nampenda. Yeah.
Mziki umeshakutanisha na watu wakubwa, si ndio?
Yeah.
Watu gani wakubwa kama kuna watu wanasema ulikuwa unaona kwenye TV na nini, lakini umekuja ukakutana nao labda.
Kwenye serikali au Kwenye entertainment, kwa mfano nimekutana na Jux, yani tukashikana mkono pa kina Nandy, Eskiz, TJ Senorita.
Hapo ilikuwa wapi?
Hiyo Dar es Salaam hiyo. Na Kala Jelma, kwa tume yo. Yani ni wengi. Mkurugenzi wa Jamii Forum, Max Medo. Yani viongozi wengi wakubwa
Sasa hiyo silikuwa connection kabisa mzee wangu.
Ilikuwa connection. Sasa issue ni kwamba mimi nafanya entertainment in general, si ndio? Lakini katika watu ambao nilikuwa na wish na tamani nikutane nao na nilikuwa sikutegemea kama nitakuja kukutana nao kwenye maisha yangu, ni ilikuwa Rayvanny. Nilikutana naye Ilikuwa ni baada ya Cheka Show kulikuja na Masai Festival hapo.
Yeah, Masai Festival.
Ndio nikakutana naye for the first time hivi pa nikamsalimia, ni I was like, unajua ukiwa excited unashindwa kufanya chochote. Kwa hiyo niliishia kumwangalia tu na kucheka na cheka tu. Kwa hiyo jamaa akaingia kwenye gari, nilikuwa siamini.
Ulikuwa uamini amini.
Akaingia kwenye gari pale ndo nikabaki na wale mameneja yake kina Nyanda Isangi nini. So yaani kupitia muziki nimejuana. Naweza nikapiga simu wakanisikiliza kina Blues Africa. Umeona? Yaani watu ambao unawaonaga kwenye TV. So yeah.
Lakini sasa hivi sasa kuna ukaribu.
Kuna ukaribu sana. Kuna ukaribu. Yaani ni rahisi. Kwa mfano mimi nikitaka kufanya kazi na mtu fulani, nikimpigia mwanangu ataniconnect na mtu fulani. Oh, mcheki mwanangu, kuna mwanangu anakuja hapa. Yaani yeah, ukiwa na mtu ambaye anaweza kukusemea sehemu, yeah.
Yeah, kuna namna.
So ndo imesaidia.
Bwana wewe upo Arusha.
Yeah.
Kuna utofauti mkubwa sana kati ya muziki wa Arusha na muziki wa Dar.
Yeah.
Kwenye hizo shows ambazo unafanya wewe una manage vipi hapo? Maana watu wa Arusha tunajua ni watu fulani.
Okay, so kwa upande wangu mimi huwaga naamini kitu kimoja. Yaani mziki ni universal language. Nyimbo kali, awe ni mtu wa Arusha, awe ni mtu wa Dar es Salaam, si mtu wa wapi, Mwadzabe kule, nyimbo nzuri ataicheza. Na mtu akiangalia performance nzuri, yani akiona mtu una aidha una dance vizuri, una perform vizuri, lazima atakuangalia. So mimi naangalia future yangu, nataka niwe nani, si ndio? Ehe, na nimekaa upande gani nimechagua upande gani kwenye entertainment, si ndio?
Ndio.
So mziki wa Arusha ni mziki ambao upo kwenye culture yao. Wanaamini culture ya Jamaica kwa wamefuse kuja kichuga chuga, si ndio? So mimi nafanya mziki ambao ni Afro, I thought of Afro dance, yani hivyo. Ehe, maana ni mziki ambao huu hapa ni ukisikia beat linapigwa lazima utacheza. Hujui msanii ni nani, lakini lazima utacheza kwa sababu ni nyimbo zinakukuta kwenye vibe. So mimi mziki wangu na Wachuga, mimi nikiingia mimi naonekana ni msanii mkubwa kuliko msanii ambaye ni Wachuga. Kwa sababu wasanii wa Chuga na ile local, si ndio? Lakini mimi nakuja international. Yaani vitu vangu nikiingia stejini na msanii wa Chuga, mimi nitaonekana huyu hapa ndio msanii mkubwa kwa sababu ya njia ya muziki niliyochagua. Yeah.
Nakubali. Umesema issue za dance hapo, naona ndo maana una crew yako hii.
Yeah.
Ni aje mzee?
Kama kawa.
Shwari?
Shwari.
Wanakuita nani mzee?
Naitwa James, ila jina kazi hapa kuniita Valde.
Eh?
Valde.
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 Bwana wewe unasoma kozi gani?
Nipo finance and banking. Yeah.
Lakini huyu mwanetu ni yeye ni nini? Ni cyber.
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 Sasa mlijuana juana vipi hapo mkatengeneza hiyo bondi?
Ni connection tu ile, kwa sababu kama ukifika sehemu lazima utafute, maana dance hawezi kudance bila msanii. Kwa lazima utafute connection, utafute msanii, kama kuuliza uliza au kama hizi ikitokea issue issue, unajua tu kabisa hapa kuna msanii kwa watu kupitia kwa watu ambao labda umewakuta, kwa sababu ukiingia lazima tu uulize kama kuna msanii wa Orlando, labda unauliza uliza, ukipata then ndivyo mnaanza kufanya kazi kwa kubaliana. Yeah, ndio iko hivyo, nikakutana naye na Lams Boy.
Mpaka sasa nimeshafanya kazi ngapi?
Na Lams Boy. Almost kama tatu hivi. Yeah. Kama niko mwaka wa tatu.
Wewe mwaka ngapi? Hapo wote mwaka wa tatu.
Ila mwaka huu ndo nimeanza kufanya kazi. Yeah, mwaka huu.
2026.
2026.
Kuna wakongwe hapa.
Ni aje?
Kama kawa. Fresh.
Shwari?
Shwari.
Wewe mwenyewe pia upo kwenye issue za dancing?
Ya, nipo. Nipo.
Bwana, nilisikia kuna story unasema uliwahi lia sio ilikuwaje kwaje? Hebu tupe kidogo hiyo.
Hiyo ilikuwa noma sana hiyo. Hiyo ilikuwa mwaka jana nakumbuka tulipata show Cheka Show pale. Tulifika pale kabisa tushaandaliwa kuperform. Lakini tunajua tena ilikuwa show za watu wakubwa wakubwa kidogo. Tulikaa pale kuanzia saa 3 nafikiri usiku mpaka saa 6. Tunapambania tu nafasi, hakuna tu kuperform. Ile siku tulitoa hadi machozi. Tulilia yani. Si unajua yani tumetoka huko kwanza yani nauli zenyewe ni kuforce. Wasaidie jelo nikirudi nalipwa, nikirudi nakupa, kumbe uendi kulipwa. Yani ili mradi mtu akupe hela uende ukafanye unachokitaka. Kwa hiyo ndio hivyo yani in short yani kilituma kile kitu, maana tulipambana sana mpaka kufika pale. Kuanzia saa 3 tunapoa tu mnapanda. Ndio nyinyi mnapanda.
Mpaka saa 6.
Lakini mlipanda?
Hatukupanda. Hatukupata bahati ya kupanda. Lakini walituzingatia, ile ikatokea show nyingine ndo wakatuamini, wakatupa kazi na tukafanya vizuri kabisa. Tukaperform fresh.
Wewe na Lams mlijuana mwaka gani?
Mimi na Lams tulijuana mwaka jana. Mwaka jana mara yangu ya kwanza nafika chuo nipo cheti. Kwa kwenye registration hapo. Kuta yeye alikuwa anafanya mambo ya kutangaza tangaza zile. Ndo nikakutana na Lams Boy kwa mara ya kwanza. Kuna piano aliweka, mimi nikawa nacheza, akaniambia wewe uko dancer? Mimi dancer.
Ah, ndo hapo connection kama moja.
Akaniambia wewe njoo. Na shida na madansa, mimi msanii. Kwa kuanzia hapo ndo tukaanza kusaidiana sasa. Tukaanza kusaidiana mpaka sasa hivi hapa watu wameongezeka. Hivyo.
Naona kuna mwanadada hapo. Mambo mzima?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Lin B.
Wewe unasoma kozi gani?
Mass Communication.
Ah, mambo ya utangazaji. Kwa hiyo kumbe unaweza ukaninyang'anya kipaza kabisa.
Naweza.
Sasa tungekuachia ufanye kazi na kijana.
Siku nyingine.
Na sawa, vipi lakini?
Poa.
Sanaa yako inaendaje?
Inaenda vizuri, tunamshukuru Mungu. Anazidi kubless.
Wewe pia ni dancer?
Eh.
Unacheza sana te.
Navunja. Navunja.
Unavunja? Kuna mwanadada anaitwa Abigail Dua. Unamjua?
Namuona.
Wewe unaweza unavunja kama yeye au kuna namna nyingine tofauti?
Tunazidiana sawa.
We na yeye nani mkali?
Mimi hapa.
We mkali? Acha basi. Unajiamini sana.
Eh, Vipo.
Vitu vipo lakini?
Yaliyomo yamo.
Sawa sawa bwana. Wewe na mshikaji mlianza kufanya kazi lini?
Mwaka jana.
Mwaka jana?
2025.
Ah, 2025. Wewe na Lams mlijuaneje hapo?
Tulijua kwenye mazingira ya kutatanisha tu, tukajikuta tumejuana.
Ya kutatanisha yani unamaanisha nini?
Tulikutana tu ghafla ghafla tu bila kutegemea. Kupitia madansa yake aliyokuwa nao mwanzoni. Ndio ikatokea walikuwa wanaenda sehemu. So na sisi na mimi nikajikuta nimejiunga nao, nikaenda naye, nikamjua mpaka sasa hivi.
Lakini Lams ni mtu aina gani?
Lams ni mtu mwema, mcha Mungu, ana upendo, anajali.
Mbona hapo amecheka kabisa yeye mwenyewe?
Labda jiamini, ila mimi ndio ninavyomuona, sijui kwa wengine.
Basi poa poa. Bwana, wewe umesema unamkubali Rayvanny, si ndio?
Yeah.
Mpaka sasa hizi umefanya jitihada gani za kuhakikisha labda unafanya naye kitu, labda unaona naye au hivyo?
Okay, so Rayvanny nimeshafanya jitihada kwa sababu kipindi akaanzisha lebo niliona kabisa hii hapa ni nyumbani, umeona next level. Nikaweka nia lazima nitakuwa msanii wa next level. Umeona? So nikasema hapa ili nimfikie Rayvanny kwa sababu Rayvanny ana mambo mengi, inabidi nitumie wale watu wake wa karibu ambao nafanya nao kazi. Wale wakishanijua ni rahisi mimi hata kuna siku nitaenda pale, either pale nitaenda kumtembelea mtu mmoja hapo, nikifika mle ndani si Rayvanny atakuwepo, maana nitaonana naye, si ndio? So ya kwanza ilikuwa ni kumfuata, kuna niliingia kwenye page ya Next Level, si ndio? Nikaangalia pale ma manager, nikaangalia wale key watu wa muhimu pale. Kuna photographer anaitwa Nyanda Isangi yule pale. Hey, yule pale nikajisogeza, yani nikataka mshikaji, si ndio?
Awe mshikaji labda,
Hey, so alivyonijibu nikaona tuna chat, nikasema huyu tayari.
Tayari.
Nikamtafuta, kuna manager anaitwa Wile. Wile Mzava. Hey, yule pale nikamwomba awe manager yangu. Baada ya hapo tukawa tuna chat, umeona? So plan nyingine nikasema hapa lazima nifanye kazi na producer wa Next Level. Ambapo kwa vote vile najua Rayvanny si lazima atarekodi naye, atamsikilizisha baadhi ya nyimbo ambazo ameshafanya, ndio? So ndo mwanangu Beat Killer, yani Beat Killer nimpe maua yake kwa sababu ni mtu ambaye aliniamini ambapo ni watu wengine hawakuona. Maana nilivyokutana naye for the first time hata sikuona hata na muonekano wa kisanii. Nilikuwa kama mtu fulani hivi, lakini yeye akaniamini na tukafanya kazi. Kazi ya kwanza akaniambia bana, Mzee kapenda hiyo kazi, umeona? Ehe, nikafanya naye nikasema kwamba amesha kaiona eh?
Kama ameiona eh.
So inabidi ni force juu chini. Nakumbuka hii hapa nasema exclusive anti yangu. Nilimuomba hela ya kurekodi nyimbo ya Simba Day. Umeona? Kwa hiyo nilipomuomba hela ya kurekodi ya mwaka jana yani.
Simba Day ya mwaka gani?
Ehe. Nimuomba hela ya kurekodi Simba Day nyimbo. So alivyonipa nyimbo nikasema hii hapa sirekodi Simba Day. Kwa sababu nilikuwa nishaongea na J Señorita. Hii hapa na rekodi.
Uliongea mpaka na Señorita?
Hii hapa na yani namalizia hapo. Hii hapa nyimbo nitarekodi nyimbo ya pili ili Rayvanny aisikie.
Aisikie.
Na hii nyimbo iwe kali kuliko ile ya kwanza. Ehe, ili Rayvanny akishaisikia lazima tu atananili atapenda kazi zangu, hata nikikutana naye siku nyingine Itakuwa rahisi kusainiwa pale Next Level.
Inakuwa rahisi.
Kwa hiyo yani moja ya ndoto yangu kubwa sana hata nikija kuwa msanii mkubwa ni kusainiwa Next Level.
Eh bwana, kwenye mikataba ya wasanii hapo, mbona kuna wasanii siku hizi hawapendi kuwa kwenye lebo?
Asa mimi kuna lebo na lebo. Umeona, kwa sababu Next Level ni familia. Mimi hata bure. Mimi hata bure. Yaani mimi niwe msanii niwe au hata kusema niwe natoa hela yangu. Na yani natoa hela yangu kama unalipa ada vile, niko lazima nitafute ada ili mradi tu niwe Next Level.
Next Level Music.
Next Level Music. Yeah. Kwa sababu unajua kuna kitu nakikubali, yani uko lazi kwa gharama yote ile niwe pale Next Level.
Hata kwambia labda bwana kuna kiasi fulani natakiwa unatoa wewe uko lazi.
Baba, nipo lazi. Sina figo mbili. Nauza figo. Figo moja na nanili na hela ya figo nalipia pale na kuwa Next Level. Yani ni lebo ambayo naikubali. Naweza ni lebo ambayo naweza ikafanya kazi bure for free.
Maamuzi magumu sana.
Yeah.
Hiyo hatari baba.
Yeah.
Eh bwana, juzi kati hapo kwenye Freshers Party mliua sana.
Yeah.
Na wanao unaona mmevaa nguo nyekundu nyekundu.
Yo. Yeah, okay.
Au ndo msimu wa Valentine huu?
Okay, so kwanza kabisa ni washukuru Vodacom kwa kutusponsor hizi hapa t-shirt. Kwa sababu mimi siku hiyo niliongea na Madam Juri, ni manager wa Vodacom hapa Arusha. Alikuja pale. So kuna wakala anasajili line hapa. So hicho kipindi tulikuwa hatuna hela ya kununua t-shirt nyekundu. Tulikuwa ni plan yetu tuvae nguo nyekundu. So tukawa hatuna hela, si ndio? So mimi Mungu alichonijalia ni plan B. Yani zinakuja haraka haraka shasha hivyo. So nikamcheki yule pale, nikasema Vodacom sinaweza kutusponsor tupate t-shirt. Nikampigia simu Madam Waya, akasema poa, nitawapa hizo t-shirt na tutaangalia namna ya kuwapoza. Umeona? Kwa sisi kesho yake kweli madam akaja na zile t-shirt, nikazichukua t-shirt nikasema hapa tumeshapata.
Yeah.
Kwa hiyo ni kabisa niwashukuru Vodacom Tanzania kwa sababu bila nyie na hisi show isingekuwa nzuri mpaka show inaongelewa ni kwa sababu Vodacom wameplay part kubwa sana kutupendezesha hivi.
Yeah.
Umeona? Yo, so na watu wengine kama madam bosi wangu wa T4Z Natural Saloon ambaye alinunua ile koti. Tunaona bei yake.
Koti la msanii.
Koti la msanii bei yake umeona? Bei yake kubwa sana.
Ni kama shilingi ngapi?
Hii hapa. Hii hapa siwezi taja. Hii hapa unajua Rayvanny alivaa kwenye nyimbo ya Watu ndio tetema. Oh, alikuwa na kikoti fulani kama hiyo.
Kama ile.
Na cha nyegezi. So kama nguo kavaa Rayvanny ujue ina bei. Umeona? So kitu kingine pia tuwashukuru ICO kwa kutupa nafasi. Sisi hapa show ya Freshers ilikuwa ni kuonyesha kuwa sisi ndo wasanii wakubwa kwa hapa Uhasibu, hakuna mtu mwingine.
Yeah.
Ehe, so mimi ilikuwa lengo langu nikiingia tu stejini aje msanii mwingine yoyote lazima show yangu itazungumziwa. Kwa hiyo nikaongea na kijana wangu Sasi. Ni mtu ambaye amenisupport, yani ananisupport sana. Huyu jamaa yuko tayari afe kwa ajili yangu, huyu jamaa kanisupport sana. Kwa hiyo akasema kwa vyovyote vile, alikuwa Dar es Salaam, ametoka Dar akaja Arusha kwa ajili ya show yangu.
Yeah.
So hata usimamizi wa mazoezi yote, kila kitu tumefanya perfect na show imekuwa nzuri, imezungumziwa.
Nini kila kitu.
Kwa mara ya kwanza tunaandikwa kwenye gazeti la chuo. Na sisi tumeandikwa mpaka kwenye historia ya chuo. Gazeti, unajua kuwa kwenye gazeti. Nilikuwa namsoma kina Diamond nini.
Niliona pale umepost.
Umeona? So ni hatua kubwa sana. Ni show inaongeleka. Yeah. Mimi sikutaka kufanya just show ambayo inazungumzika baada ya show. Yeah.
Kuwaga kuna tetesi wana labda mkifanikiwa waga mnawasahau kabisa washikaji wale mliowasoma nao, hiyo ipoje?
Hausi. Huyu ataniloga, huyu wa Zanzibar. Kuna watu hawezi kuwasahau. Huyu ni Zanzibar Kizimkazi ndani. So unaona Zuchu achiki kwa Muni. Kwa Zanzibar Kizimkazi. Kwa yao huyu hapa mwanangu siwezi kumsahau kwa sababu tuna historia naye. Kwanza kipindi mimi namtafuta, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kanijalia kipaji cha kujua huyu hapa na potential. Namshukuru. Kwa hiyo nilivyomuona una kitu wewe mimi huyu kabisa.
Kwa vipi ukiniangalia mimi hapa? Kameramani wangu vipi?
Okay, yeah.
Director.
Mimi niseme tu hii hapa media, Msisi Media, baada ya miaka 5 mbele itakuwa one of the media ambayo inasumbua Tanzania na Afrika nzima. Kwa sababu ya vitu ambavyo mnafanya. Mnachukua watu ambao wana yani ni promising stars in future, si ndio? So kwa mfano hapa mbeleni baada ya miaka 2 Lams Boy anaingilia kwenye hii hapa mic, atakuwa sio Lams wa sasa hivi.
Yeah.
Kwa na media haitakuwa sasa hivi kwa sababu wakishaona hii nembo lazima itakuwa ni media kubwa sasa, ndio itaanza media inapewa interview. Kwani hivi Msisi mmefanya fanya kufika hapa? Yo, so manake nyie hapa ni media kubwa. So I'm surrounded with great people. So hicho ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu kanibariki. Naweza nikaona huyu hapa atakuja kuwa mkubwa mbeleni. So hata mimi timu yangu hii hapa Sweet Gang, wote niliowachagua, mimi napenda sana kuongea nao sana. Umeona, najua ni watu ambao wana vipaji vikubwa sana lakini wanakosa watu wa kufanya nao kazi. Unakuta mtu anatumika, baada ya mwisho wa siku anaachwa, anaenda, anaachwa, anakata tamaa, anakufanya mitikasi mingine, si ndio? Kwa mfano, so mtu kama Sasi ni mtu ambaye tumepitia vitu vingi sana pamoja. Yaani siri zangu huyu hapa za kazi, huyu hapa anazijua kuliko mtu mwingine yote.
Sana.
Kwa ni mtu ambaye namwamini. Kina Valdi huyu hapa madam.
Madam.
Anateswa na mapenzi sana. Huyu hapa. Kwa katika vitu ambavyo nawashukuru ni kupata hii timu ya Sweet Gang. Na sisi tunasema siku moja, siku moja hii hapa itakuwa ni one of the best group na watu wengi watajifunza kupitia sisi.
Inshallah.
Wata be inspired kupitia sisi hapa. Yeah.
Bwana, nakubali. Kwa kumalizia, una kitu gani cha kumwambia shabiki yako ambaye time hizi hapa anakuangalia?
Na kwa kumalizia kabisa niwakumbushe mimi naitwa Lams Boy na napatikana kwenye majina yote Instagram, Facebook, TikTok na kwingine kote natumia Lams Boy. Na niseme tu mimi napenda kwenye interview na tabiri. Ni msanii ambaye nitakuja kuwa namba 1 hapa Tanzania.
Inshallah.
So kama alivyo Rema aliweza kufanya revolution, akawa ndo msanii sasa hivi ndo wanaongoza.
Ya mziki wa.
Nyimbo za Rema sasa hivi ikipigwa lazima mtu aruke, hata Burna Boy mwenyewe anaruka. So nitakuja kuwa msanii wa kwanza hapa Tanzania. Yeah.
Hapo. Bwana, kwa kumalizia hapo tuache na kionjo kidogo hapo.
Okay, so tunaimba. I have a dream to be the champion, walking along the way dancing for my fans life. Yes, this what I do, searching my purpose. I'm ready to make the best with magic formula. Twende eula, te, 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 te.
Tali.
Eula, ah, te, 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 te. Eula, I wanna chase my dream with magic formula. Tunaimba I
Tali.
I'm ready to chase my dream with magic formula. Yeah, hivyo.
Baba una hatari sana mzee wangu.
Yeah.
Bwana, mpaka next time.